Na baada ya ushindi wa kombe la Elgon kule nchini Uganda, timu ya taifa ya raga wachezaji 15 kila upande inaendelea kunoa makali yake kwa mechi yake dhidi ya Madagascar wikendi ijayo kwenye mchuano wa bara la Afrika. Timu hii imepata motisha kutoka kwa timu ya wachezaji 7 kila upande, na sasa tiketi inayowaniwa ni ile ya kombe la dunia.
Baada ya timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande kunawiri kule Moscow, Urusi, macho yote sasa yanaangazia wenzao wa wachezaji 15 kila upande. Kenya itakuwa na kibarua ya kutoa ubingwa wa bara Afrika, na licha ya ushindi wa kombe la Elgon, Kenya itakuwa na jukumu ya kuwashinda Uganda kwenye nusu fainali kuanzia tarehe 10 mwezi huu. Timu hiyo ambayo inaongozwa na raia wa Afrika Kusini kocha Jerome Paarwater itakuwa na motisha hali ya juu kwenye mechi hiyo dhidi ya Madagascar na Uganda tarehe 10 na tarehe 14.
This time we began our trainings early. We began all our program, 15th training program early. And as you've seen, we also tried to demarcate the difference between the 15s and the 7s.
Upinzani kati ya Kenya na Uganda itazidi kuonekana na ni wazi ya kwamba Kenya imekuwa kibobea kwenye michuano hiyo. Kenya itakuwa na lengo kuu ya kusalia kwenye kundi moja A ambayo inajumuisha timu bora barani. Michuano ya mwaka ujao itakuwa pia fursa ya timu hizo bora kujikatia tiketi kwenye michuano ya kombe la dunia.
Only our advantage was that we started very early in the year, about January, we're training already. So over time, we've gone to blend as a team. We gel very well actually.
As early as 5 a.m., we do our conditioning, that is from 5 to 7:30 in the morning. With the reason that we believe when you do an early training program, there's less distraction.
Timu itakayosafiri kuelekea Madagascar itatajwa hapo kesho. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.